Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Haya, tayari safari wameianza na izungumzia safari ya treni ya kutokea Kigoma kuingia hapa jijini tena, ama kulirudisha jiji sehemu yake. Kama ambavyo unafahamu, mwenyewe anasema kwamba jiji lilihama kwa muda na likaelekea pande za Kigoma, na burudani ya taifa ambayo pia ilikuwa inatolewa pande za Kigoma pale Lake Tanganyika. Mashabiki waliweza kuenjoy usiku wa tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2019, wakati wana waga mwaka 2019 na kukaribisha mwaka 2020. Kazi imemalizika pande zile pale, na sasa safari ni kurejea hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuona pia vitu vingine ambavyo vitakwenda ama ratiba nyingine ambazo zitakwenda kuendelea na maisha mengine ya siku zote. Kama ambavyo tunafahamu, kazi ni kazi, kuhakikisha kwamba shows zinafanyika, lakini pia zinaleta pesa kama ambavyo inatakiwa. Sasa unafahamu Kigoma ni sehemu ambayo pia imetoa wasanii wengi ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Yaani ukitaja Kigoma nasema kwamba inawezekana ndo kitovu cha burudani, kwa sababu watu wengi ambao wanafanya vizuri pia wametokea pande zile pale. Na Diamond Platnumz anasema kwamba hata baadhi ya watu ambao sio wa Kigoma siku hizi wanasema kwamba wao ni wa Kigoma. Imekuwa hivyo, lakini pia miongoni mwa watu ambao wametokea pande zile pale ni pamoja na mtu mzima King Kiba ambaye anafanya fresh pia kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Bado haijatokea show ya kuweza kuwakutanisha watu hao wawili kwa kipindi cha hivi karibuni. Join na timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend na headlines kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, una click subscribe, then baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kushare na rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. I'm good. Diamond Platnumz njiani kurejea baada ya kumaliza kile ambacho kilimpeleka pande za Kigoma. Alipeleka burudani ya taifa kwa mujibu wa yeye mwenyewe ambavyo alikuwa anasema, lakini pia burudani ambayo aliitoa ilikuwa haina kiingilio, kwa maana ya kwamba watu waliingia bure kabisa kwenye ile show. Alisema kwamba isingekuwa na maana kama ni miaka 10 alafu tena akawatoza watu kiingilio, angekuwa na roho mbaya kiasi gani. Kwa hiyo ilibidi aondoe kiingilio alafu apeleke shukrani zake kwa mashabiki ambao wanapatikana pande za Kigoma waweze kuenjoy. Kwa hiyo show ilikuwa ni bure kabisa na watu walijaa kama kawaida, ama uwanja ulijaa kama ambavyo imekuwa siku zote, na unafahamu jamaa akifanya show sasa hivi mambo yake ambavyo yanakuwa, japokuwa zipo disi na kuongea kuongea vile kwamba jamaa anachukua watu na kuwapeleka maeneo na vitu vingine vingi ambavyo vinazungumzwa kwamba watu wananunuliwa, wanasafirishwa na magari kwenda kwenye shows, kwenda kwenye mapokezi na vitu vingi ambavyo vimezungumzwa juu ya Diamond Platnumz. But what we know ni kwamba jamaa anajaza ama watu wanajitokeza kwa wingi na wanajaa. Moja kati ya kauli ambayo alisema moja ya wachekeshaji, mzungumzia Idris Sultan, alisema kwamba kama ni rahisi basi na wenyewe wawachukue wakawajaze ama wawakodishe watu kama ni rahisi, kwa sababu wanaona jamaa anafanya hivyo na wenyewe basi waweze kufanya hivyo kama itawezekana. Kwa hiyo imekuwa hivyo, na show of course ilikuwa ni nzuri na performance ambayo pia ilifanywa na wasanii tofauti tofauti ambao walikuwa wamemsindikiza ama walikuwa wanampa support mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia ametumia nafasi kuweza kutangaza usafiri wa treni. Nafikiri ilikuwa ni fursa pia kwa ajili ya kuweza kutangaza, kwa inspire watu pia kuweza kutumia usafiri huo ambao umerejeshwa tena kwa kasi kwenye awamu hii ya 5. Wanazungumzia uongozi wa awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli ambao umehakikisha kwamba usafiri huu unarudi tena na watu wanatumia kama zamani. Na of course ukizungumzia Kigoma unazungumzia treni tokea kitambo ambayo ndio ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kuweza kufanya safari ama ilikuwa ikitumika kwenye kusafirisha watu kutoka sehemu moja kwenda pande za Kigoma. Kwa hiyo baadaye teknolojia imekuwa na nini, barabara zimekuwa nyingi na nzuri, watu wamekuwa wanatumia usafiri wa basi, wengine ndege kama ukiweza, ili mradi tu ku make sure kwamba unafika mapema pande za Kigoma. Lakini treni pia bado inaendelea kutumika. Sasa Diamond Platnumz atatua jijini Dar es Salaam na ratiba yake sasa itaendelea ama ataendelea na vitu vingine, lakini pia miongoni mwa issue ambayo pia ilikuwa inazungumziwa sana ni kwamba imekuwaje jamaa ameenda kufanya shows pande za Kigoma, na tunafahamu ama watu wote tu wanajua kwamba jamaa asili yake ni kule, lakini maisha yake kwa muda mrefu sana yalikuwa pande za Dar es Salaam, tofauti na Alikiba ambaye amezaliwa kule pia ama asili yake ni kule. Na watu pia wamekuwa wakijaribu kuweza kulinganisha kati ya mtu mzima Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia siku ambayo Diamond Platnumz alikuwa anapiga show pande za Kigoma, Alikiba pia naye alikuwa anaendelea na ratiba za tour yake ambayo anaifanya na kuhakikisha pia anatoa burudani ya taifa kwa mashabiki na wafuatiliaji wake ambao pia wanakubali kazi zake ambazo anazifanya. Kwa hiyo ni wasanii wote ambao pia wamefanikiwa na sehemu pia ambayo wanatokea wamekuwa proud na wanaipromote sana pande za Kigoma. Lakini kingine ambacho hakijawahi kutokea kwa siku za hivi karibuni ni kwamba watu hawa wawili hawajawahi kukutana kwenye show moja, yani kufanya performance kwa pamoja, japokuwa imekuwa wakijaribu kuweza kukutanishwa ama kuweza kuwa pamoja, lakini inaonekana kabisa kwamba mambo hayawezekani ama mambo yameshindikana. Mara ya mwisho ilikuwa ni kwenye Wasafi Festival baada ya Diamond Platnumz kuzungumza kwamba anaomba kama ingewezekana Ali akipata time basi aweze kutokea kwenye Wasafi Festival. Alimwalika, lakini jamaa pia alikuja baadaye akachomoa kusema kwamba haiwezekani na yeye pia ana ratiba zake ama ana vitu vyake vingine ambavyo anavifanya. Zikaja story nyingi sana, masuala ya kuibiana penseli na nini, vyote hivyo vilitokea kwa wakati fulani. Lakini itakuwaje ama ni vipi kama hawa jamaa sasa wakikutana kwenye stage moja ama wakikutana kwa pamoja, ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea? Je, kinaweza kikatengenezwa kitu kizuri zaidi? Kwa sababu tunaona kwa wenzetu, tunazungumzia nje ya Bongo, baadhi ya wasanii ambao wameshawahi kuwa kwenye tofauti ama kutokuelewana ama kwenye kushindanishwa, pale ambapo wanakutana vile ambavyo inakuwa ama kile ambacho kinakuwa kinatengenezwa na kinatokea kitu kizuri. Na kwa wenzetu imekuwa na faida kubwa sana, kwa maana kwamba ikitokea kuna ushindani kati ya msanii mmoja na mwingine, basi ile gap linatumika kwa ajili ya kuweza kutengeneza pesa ama kutengeneza mkwanja. Unafahamu, imekuwa hivyo. Kibongo bongo tunapiga story nyingi sana kuliko hicho ambacho pia wenzetu wanakifanya. Kwa hiyo pengine hebu tuambie ama tuzungumze hapa, tupige story, itakuwaje kama Alikiba pamoja na Diamond Platnumz wakikutana aidha kwenye stage moja ama kwenye track moja. Bokoa zilikuwepo story kwamba jamaa aliwahi kufuta mashairi ya Alikiba kwenye wimbo wa Lala Salama, na ndicho ambacho kinatajwa kwamba tatizo lilianzia hapo, kama kutokuelewana kati ya Ali pamoja na Diamond Platnumz, ndo mambo yalianzia hapo. Ila tunachofahamu ni kwamba ni wasanii wote ambao wanafanya vizuri, lakini pia ni wasanii ambao wamefanikiwa kuweza kutengeneza mashabiki wengi sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ukizungumzia muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi lazima utamtaja Alikiba, lakini pia lazima utamtaja Diamond Platnumz ambao wanatajwa kuwa na mashabiki wengi, na kipindi timu zilikuwa zimechukua nafasi sana, timu Kiba na timu WCB, lakini kidogo sasa hivi naona kama mambo yamepungua hivi na kazi zinafanyika zaidi kuliko hizo timu ambazo zilikuwepo. Drop your comment, itakuwaje? Mimi nitapitia kile ambacho tutakuwa umeweza kukiandika. Join na watu wengine pia kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, click subscribe, then baada ya hapo utakuwa miongoni mwa Watu wengine ambao wanafikiwa nazo kwa urahisi na ukaribu zaidi. Atapokelewa pande za Dar es Salaam, amzungumzia Diamond Platnumz ambaye anatokea pande za Kigoma na familia yake ama na watu wake wote wa karibu ambao alikuwa nao, aliwasafirisha bure na amewarudisha bure, aliwakalisha hoteli bure, yani kila kitu kilikuwa ni juu ya mtu mzima Diamond Platnumz, na hizo zilikuwa ni shukrani zake kwenye miaka yake 10. Tusubirie miaka mingine 10 ya Platnumz. See you next time.